Jambo la pili, wao wanaitakidi kwamba maswahaba, nikisema maswahaba nakusudia wale wakubwa unaowajua wewe, kwamba wao ndio wameunusuru huu Uislamu pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanaitakidi kwamba hao wote walikufuru, masahaba wote walikufuru, wakabaki wachache tu, wengine wanasema wanne, wengine wanasema saba, lakini wengine wote makafiri. Abubakar kafir, Umar kafir, Uthman kafir, Talha kafir, Zubair kafir, Abdurrahman bin Auf kafir, Aisha mke wa Mtume kafir, Hafsa mke wa Mtume kafir, nani, yani wote unaojua wewe makufar, wanafiki, watu wa motoni. Haya hawajasingiziwa, yako ndani ya vitabu vyao, na wanawapandikiza watoto wao na wafuasi wao wawachukie hao, wanajenga chuki kubwa. Lakini sasa wakija kwenye mujtama ambao watu wake wengi wanawaadhimisha na kuwatukuza na kuwaweka hawa katika daraja zao, wanalificha kidogo hilo. Wakikaa pembeni wanawasema vibaya, bali si pembeni, kwenye vitabu vyao wanaandika wazi. Hata hawa wanaoandika Kiswahili pia waandika wazi, wakiwakashifu maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake. Kwa hili jambo ni la pili, jambo baya kabisa, na hili amelitaja almuallif rahimahullahu taala. Tutatolea ufafanuzi mfupi tu. Lakini jambo jingine, wao wanasema maimamu wanaowafuata wao ni maimamu 12. Hao ndio maimamu katika huu ulimwengu, maimamu wa Kiislamu. Kwa sababu ya hadithi tuwafuata maimamu 12. Hadithi hawajaelewa maana yake, maimamu wa Ahlul Bait. Sasa daraja zao, miongoni mwa daraja zao ni kwamba hao kwanza hawajawahi kufanya dhambi tangu wamezaliwa mpaka wamekufa, wamekingwa na kufanya madhambi, bali hawasahau, hawajawahi kusahau hata siku moja. Lakini pia wao wameumbwa kutokana na nuru, bali wao ni bora zaidi kuliko mitume wote na kuliko malaika. Maimamu, inna min daruriyati madhhabina anna liaimmatina manzilatan la yablughuha malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Maneno ya Khomeini. Maimamu wetu sisi wana daraja katika mambo ya lazima katika madhehebu yetu ni kwamba maimamu wetu wana daraja ambazo hawajai kufikia malaika daraja hizo, wala mitume hawajai kufikia daraja hizo, hao maimamu 12. Na ukisoma katika baadhi ya vitabu vyao vya aqaidi utaona wanajua ma fi dhamiri, wanayajua yaliyomo ndani ya nyoyo za watu. Akikutazama tu ajua wewe wafikiria hivi, wewe hapo wafikiria ukafiri, wewe hivi, akuona mbali ndani. Na wanazijua siku zao za kufa, kwamba mimi ikifika siku fulani, mwezi fulani, mwaka fulani ndio nitakufa, tena wakati fulani, mahali fulani. Wala yamutuna illa biikhtiyarihim, na wala hawafi isipokuwa kwa khiari zao. Yule malakul mauti akija, bwana mkubwa, ni mwenye kuchukua roho yako, leo subiri kidogo, njoo mwezi ujao, kwa khiari yake abembelezwa. Bwana mzee, ile siku imefika. Hapana, ni bado. Ndio maana ya maneno hayo. Lakini jambo la ajabu ukizungumza hivyo, kwa sababu sisi tuamini kwamba ni hawa masahaba, Ali bin Abi Talib ni imam, ni katika Uislamu, ni kiongozi wa Uislamu, amirul mu'minin, rabi'u al-khulafai ar-rashidin, ni mtu wa sawasawa kabisa, mtu bora, lakini hiyo daraja waliyompa hana. Ndio maana pia hakujua kwamba nani atakuja kumuua. Abdurrahman bin Muljam hakujua kwamba atamuua. Sawa. Kadhalika Al-Hasan aliwekewa sumu. Moja mambo mawili, alijua kwamba hii ni sumu, akainywa, kwa atakuwa kajiua, au Hakujua, kwa hiyo hajui ghaibu. Na kusema kwamba ajua ghaibu, akikuona ajua. Sasa si sumu imewekwa, unasema mke wake ndiye aliyemtilia sumu katika chakula. Sasa kama alijua kwamba chakula hiki kina sumu, wewe ukijua chakula hiki kina sumu alafu ukikila, si utakuwa umejiua? Yafaa kujiua? Lakini wamewasingizia itikadi nyingi mbovu mbovu. Miongoni mwa itikadi zao ni hizo, si itikadi za sawa sawa.